Tunaita ni human centered design approach.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Kwa hiyo tukitaka kutengeneza mfumo kama ni wa kilimo, ni lazima tuhakikishe tunakaa pamoja na wataalamu wa kilimo, lakini pia jamii ambayo itaenda kutumia ule mfumo. Na hii kwa kiteknolojia ama kwa kitaalamu kwetu sisi watu wa teknolojia ndio tunaita a human centered design approach. Sasa tunafanya kazi kwenye maeneo makuu mawili, lakini tulifikaje huko? Wakati tunaanza mwaka 2021 tuli identify maeneo ama changamoto kuu nne ambazo tulizigundua. Inawezekana ninyi wenyewe pia mnaweza mkawa mashahidi. Eneo la kwanza kabisa ni eneo la utaalamu, skills. Kulikuwa na changamoto sana, na ndio maana tukaamua kutengeneza lab ambayo kitu cha kwanza itakachokifanya ni kutoa skills zinazohusika, technical na non-technical skills. Kwa watumiaji tutawapa non-technical skills. Pengine mwenyekiti, tutakapopata nafasi siku nyingine tunaweza tukaelezana namna ya kutumia vizuri hii mifumo, sababu hata wengine wanaweza wakawa wanatumia ChatGPT, lakini kama hajafundishwa namna ya kudesign ile prompt vizuri, bado anaweza asipate majibu yaliyo sahihi. Kwa mara nyingi tunakuwa na training ambazo tunaendesha kwa makundi mbalimbali, na kundi mojawapo ambalo tumekuwa tukilitrain sana ni walimu, wanafunzi, lakini pia tunaona ipo haja ya kutrain pia hata founders wa hizi redio za jamii ili waweze kufahamu kwamba kumbe muda mwingine naweza nikamtuma mtu field akaenda na kamera akapiga picha moja alafu taarifa akaitoa kwenye ChatGPT badala ya kuitoa field, si ndio hivyo? Sasa tukimtrain pia anaweza akawa na ile taarifa ya field, lakini pia akatumia AI kwa ajili ya kuongezea kama kuna kitu labda pengine hakukipata vizuri. Najua muda mwingine mnaenda mnachukua taarifa ambazo ni technical, lakini unaweza ukajikuta wakati uko kwenye newsroom ama wakati wa editing unakutana na jambo ambalo kidogo ulifahamu vizuri. Sasa kwa kutumia ChatGPT ama hizi artificial intelligence, basi inaweza ikawa ni rahisi kuongezea ujuzi na hatimaye kuitoa taarifa iliyokamilika vizuri. Kwa hiyo nadhani hilo ni eneo mojawapo, ndio maana tuna address issue ya shortage of human capacity. Kwa kweli kipindi cha mwanzo ukitaka kutengeneza mfumo wa AI tulikuwa tunahangaika kukaa na wenzetu wa Hindi, wa China, lakini na jivunia kusema kwamba kwa sasa hivi kwa Tanzania mfumo wowote wa AI ukitaka kutengeneza, hiyo capacity tayari tunayo nchini Tanzania. Na eneo la pili ni eneo la miundombinu, infrastructure. Tuligundua ukitaka kutengeneza model ambayo inataka kujibu mahitaji fulani kwenye jamii, huwezi kuifanya kwenye hizi kompyuta tulizonazo. Sawa jamani? Nadhani wengine mtakuwa mkisikia kitu kinaitwa labda GPU. GPU ni moja ya very expensive server machine ambayo ndiyo inayotumika kwa ajili ya kurun hizi model za artificial intelligence. Kwa hiyo eneo la pili ambalo Chuo Kikuu cha Dodoma na Nelson Mandela tulijikita kuhakikisha kwamba kwa Tanzania na sisi tunaweka hiyo miundombinu ni eneo la infrastructure. Ukija pale Chuo Kikuu cha Dodoma tumenunua GPU server ambayo inaweza, unajua kwa mfano ukitumia kompyuta yako hii ya kawaida kurun model artificial intelligence, unaweza ukajikuta model imerun kwa wiki 2 mpaka mwezi ndio upate majibu. Sasa ukitumia hizi kompyuta huwezi ukapata majibu ambayo ni on time, lakini muda mwingine yanaweza yasije kwa namna ambavyo unahitaji kwa sababu ya zile computing capacity. Nadhani wengi nikizungumza mfano, kwa mfano ukiwa na barabara finyu alafu na magari mengi, nini kinatokea? Kuna foleni, si ndio hivyo? Sasa pia hata kwenye kompyuta inavyofanya kazi haiprocess instruction zote kwa wakati mmoja, si ndio hivyo? Sasa ukitaka kama ni instruction ukiuliza labda ni 2 jumlisha 3, ukibonyeza tu inakupa jibu. Ni rahisi kwa sababu haihitaji energy kubwa kwenye kompyuta. Lakini unapotaka kutengeneza kwa mfano mfumo ambao unataka uweze kuingiza taarifa na kutoa taarifa ambazo ni sahihi. Kwa mfano unatengeneza mfumo ambao Unatumia pengine kama platform moja solution ambayo tumetengeneza kwenye lab yetu ni mfumo ambao unaweza ukautumia kwa ajili ya kuassess hali yako ya afya ya akili. Nadhani wengi mmesikia issue ya mental health. Tumeona vijana wengi mara anajirusha kisu kidogo tu, ama muda mwingine ameona maisha hayaendi, anaamua kujinyonga. Sasa muda mwingine ukiassess afya za akili, pengine tutakapokuwa na session nyingine, pengine hapo tutakuja nayo. Utajiassess na utaweza kujua kwamba kama ni depression status yako ikoje, kama ni anxiety. Tukikupa ile application kuna maswali kadhaa ambayo tutakuuliza na ukiwa honest ukayajibu kwa namna ambayo ni sahihi, basi ile app yetu itatuambia bwana, kwenye eneo hili la depression level yako iko hatua fulani. Na of course kila level pia tumetoa ushauri kwamba kwa level hii unatakiwa ufanye 1, 2, 3. Sasa ukitaka utengeneze mfumo ambao kwa sababu una develop model alafu una deploy, ukisha deploy ndio end user na access. Sasa mtu mwingine anaweza kadhani kwamba sasa doctor anaposema lazima uwe na high computing resource, mimi ninapokuwa ninatumia, mbona unatumia simu yangu? Kumbuka unatumia simu yako, lakini kuaccess mfumo ambao umetunzwa sehemu fulani. Na maana napozungumza na ninyi najua mnafahamu hizi lugha, kuna transmitter na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kwa mfano unapoingia kwenye ChatGPT kwenye simu utakuwa na client application, lakini ukipeleka request yako inaenda kuwa processed kwenye server. Sasa zile server ambazo zinatumika kuprocess zile request ulizopeleka ndipo tunapozungumzia kwamba unahitaji kuwa na a very high computing resources. Na sisi Chuo Kikuu cha Dodoma tunazo infrastructure ambazo kwa kweli ni very lightest. Na server moja ilitugharimu takriban milioni 80 mpaka milioni 100. Sasa unaweza ukaona si kitu ambacho kila chuo kinaweza kikawa nacho. Sababu unapozungumzia milioni 100 kufundraise mpaka uipate hiyo inaweza ikawa ni very expensive. Sasa na sisi tunachofanya ni kwamba ili tuweze kusupport maendeleo ya akili mnemba ni lazima tuweke hii miundombinu ili mtu yeyote hata kama ni kwenye taasisi nyingine anataka kuitumia hii mifumo, basi anaweza akaja kwenye lab yetu tukampa access, akarani mfumo wake kama ni wa mwezi mmoja, akaurani ndani ya wiki mbili akapata majibu yake, kitu ambacho angetumia mwezi mzima kupata majibu, maana yake anaweza akapata ndani ya wiki moja ama ndani ya wiki mbili. Kwa hiyo tayari anakuwa amemaliza hiyo kazi. Na eneo la tatu ambalo pia nililizungumzia kwa mwanzoni ni inclusion. Tumegundua hata mwanzo nilivyokuja hapa nikawa najaribu kuongea na si Bakari si nani, nikawa namuuliza mbona nikiangalia namba ya kina mama hapa ni ndogo sana. Akajaribu, unajua hawa ni founders, inawezekana wakati wanaanzisha kina mama hawakuwepo. Lakini mara nyingi ndugu zangu niwaeleze kabisa kwamba akina mama huwa wako kwenye background, ila huwa hawaweki front. Nikiwapa historia ya kompyuta ya kwanza ambayo ilitengenezwa mwaka 1946. Kompyuta hii, hiki chumba kilikuwa ni kidogo kutosha kompyuta moja kukaa. Mwaka 1946, sio mbali. Kwa inawezekana wengine hapo walikuwa walishazaliwa. Lakini kompyuta ile ambayo ulikuwa unaweza kununua si chini kwa mfano kompyuta kwa gharama za sasa hivi pengine ingekuwa ni bilioni 1 na laki, pengine na milioni 400 kompyuta moja. Unaona? Na kama wengi pia mnafahamu, kompyuta hizi wakati zimeanza na zenyewe zilikuwa na operation, very limited operation. Nadhani hata bila kwenda kwenye hizo kompyuta, simu zilivyoanza, unakuta una simu unapiga tu haitumi message. Si ndio hivyo? Sasa haya yote yamekuwa yakifanyika na kwenye maendeleo kina mama huwa wapo, lakini wanapokuja front huwa wanasema, baba wewe zungumza. Sasa ile ya kutoa room kwamba wewe baba zungumza, unajikuta muda mwingine tunawasahau, si ndio hivyo jamani? Kwa hiyo sasa hata sisi kwenye eneo hili la engineering Ukija pale Chuo Kikuu cha Dodoma, hasa kwenye kitivo ambacho mimi nafanya kazi, ukiingia kwenye darasa la telecom engineering unaweza kukuta labda wako wanafunzi 90, lakini utakuta kina mama wako wanne watano, wanne ama watano. Sasa ukija ukikuta kwenye ile timu ya inayo develop mfumo wa akili unde, kama mfumo timu nzima ya watu 10 imeundwa na wanaume tupu, kuna baadhi ya vitu vya msingi wanaweza wakaviacha. Sawa jamani? Na hii imedhihirishwa hata kwenye baadhi ya makampuni makubwa. Imetengenezwa program mbalimbali, lakini mwisho wa siku zile program zimejikuta kina mama wanapozitumia kuna baadhi ya features za msingi kabisa wanakuwa wamezisahau. Kwa hiyo ndio maana tunajaribu kuencourage sana at least kwenye engineering team ya artificial intelligence, basi akina mama na wenyewe washiriki. Na pengine nitazungumza moja eneo ambalo tumelifanya, tulilazimika kurudi kwenye shule zetu za sekondari, tukaenda kukaa na walimu na hasa walimu wanaofundisha masomo ya sayansi, tukawapa pia mbinu ambazo zinaweza zikatumika kwa ajili ya kufundisha inclusive class. Ndugu zangu, sijui kama ninyi mnaweza mkawa mnakumbuka, kuna mwalimu anaweza kaingia kwenye darasa, akiingia tu, kwa mfano tunapozungumza hii ni Januari, si ndio hivyo? Vijana wa form 2 wamefanya mitihani. Sasa form 2 walivyofanya mtihani, maana yake form 3 kuna wanaanza kujigawanya wa science, wa art, wa nini, si ndio hivyo? Sasa kuna mwalimu anaweza akaingia tu darasani, na wewe Ashura physics, Ashura unadhani physics wanaisoma watu kama wewe? Sasa tayari ile naanza kumwekea shida kwamba mwalimu amenionaje mimi? Anazunguka anasema Neema, mwaka huu kwa kweli nimeona maajabu. Na Neema, na wewe unaingia science, utaweza, utatoboa. Unaona? Sasa lugha kama zile unaweza ukadhani unazizungumza kama utani, lakini wanasema maneno huumba, si ndio? Matokeo yake unajikuta kweli Ashura analazimisha, anasoma, na mwisho wa siku Ashura performance yake inakuwa mbaya. Sasa baadaye inajengeka kwamba ukitaka usome physics lazima uwe mwanaume kweli kweli. Mwalimu anatumia maneno hayo kwamba ukitaka usome physics, jamani, kwani hamna mainjinia wanawake? Wapo. Sasa tunawaambia kwamba ndugu zangu, ni lazima unapoingia darasani uwe na lugha ambazo unaweza ukazitumia ambazo ni inclusive. Unaona, unapochagua watu wa kujibu, hakikisha usichague tu, maana unaweza kukuta siku zote ni mtu fulani ndio anajibu maswali fulani. Lakini ukiweza kumanage hizo, na tumeona maeneo ambayo tumeyafikia kwa kweli mwaka huu anatuambia mitazamo imebadilika. Tumeenda kule Vwawa, tumefanya kikao na watu wa kanda ile yote ya Songwe, Mbozi, wote wale tumezungumza nao. Tumeenda kule Kasulu, tumezungumza na watu wa Tabora, Kasulu, Nzega na maeneo wilaya zingine. Lakini pia lengo kubwa ambalo tunajaribu kulifanya ni kuhakikisha kule chini watakapo encourage akina mama na wasichana wakapenda masomo ya sayansi, maana yake ni lazima na chuo kikuu tutawakuta hao watu watafika. Na tunaenda kwenye hatua pia za kuencourage na wazazi, tunapata nafasi ya kuzungumza na wazazi. Unaweza ukajikuta mzazi labda bahati mbaya Neema alipenda science lakini hakufanya vizuri. Sasa anatokea Rose naye katika familia pengine ni mzuri kuliko Neema, lakini anasema dadako naye alilazimishaga hivyo hivyo. Yako wapi sasa? Huyo ni baba ama ni mama kwenye familia. Kwa hiyo hizi lugha ni lazima tuzi-encourage kwenye level zote za shule na level za jamii, na ndio maana sehemu hiyo ya inclusion ni muhimu sana, ili wanapotengeneza mifumo basi wahakikishe mifumo ile inakata across makundi yote. Na eneo la mwisho ambalo ni la muhimu sana ni eneo la data set. Ndugu zangu, kama ukitaka ujue kwamba inawezekana wengine kama tuliwahi kuonana kipindi cha nyuma, nilivyoingia nikasema huyu mtu kama sura yake sio mgeni, si ndio hivyo?
Maana yake kuna kitu ubongo ulikuwa unajaribu kurecall, kuremember. Sasa artificial intelligence ili ifanye kazi ni lazima uwe na data set. Very strong data set, very huge data set. Sasa changamoto kubwa tuliyokuwa tunaipata mwanzoni, Afrika kuna changamoto ya data set ambazo ni zina support mifumo ya artificial intelligence. Hata ninyi wenyewe mkitaka mtengeneze mfumo ambao ukiuliza jambo lolote la kiuandishi wa habari ukakujibu, hapo ndio utaelewa maana ya data set ni nini. Kwa maana yake ni lazima uwe na maneno mengi ambalo likitokea neno lolote limeulizwa, basi iweze kukupa jibu kutoka kwenye yale maneno, na ndio hiyo tunayoita data set. Sasa maeneo makuu mawili ambayo tunafanya kazi ni eneo la afya na eneo la kilimo kama nilivyozungumza mwanzo. Slide inayofuata. Sasa sisi tunafanya nini? Eneo la kwanza ambalo tumewekeza zaidi ni kuendelea kutrain kwenye responsible AI, lakini pia kutrain kwenye machine learning, na mwisho wa siku tunawaelekeza namna ambavyo unaweza kutumia deep learning technique kwenye kufanya kuchakata taarifa za artificial intelligence. Na eneo hili kwa kweli tumetrain zaidi ya watu 95 ambao tumewapa ujuzi. Hawa ni wataalamu kwenye ambao wengine ni wanafunzi, researchers, innovators na eneo la wanataaluma. Slide inayofuata. Sasa tumekuwa pia tukitumia mashindano kama hackathon. Tunatumia hackathon kama njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba vijana wetu wanatengeneza mifumo. Na kama mnavyojua, hii African Artificial Intelligence Lab inafanya kazi Afrika nzima. Sasa tulipo run competition ama hii hackathon ya kwanza, tulipata watu waliojisajili kama 463, lakini ambao walishiriki ni 183. Na mwishoni kabisa tulipata washindi. Naona washindi walitoka katika nchi mbalimbali. Nadhani bendera pale mnaziona ambazo zinawakilisha nchi tofauti tofauti. Lakini kikubwa ambacho tumefanya Kenya, Uganda, Burundi, DRC na maeneo mengine, wengi wameshiriki na hakika wameweza kutengeneza mfumo. Na mfumo ambao uliweza kushinda ulitengenezwa kwenye eneo la tourism, kutengeneza application ambayo iliweza ni application ya artificial intelligence ambayo unaweza ukaiuliza, pengine hata muda mwingine ikakupa zile forecasting, sababu unaweza kukuta unaenda kwenye mbuga lakini hata kujua simba yuko eneo gani ikawa ni changamoto. Kwa hiyo tumeweza kutengeneza mfumo ambao unaweza kusaidia maeneo hayo. Eneo la pili, slide inayofuata. Eneo la pili ni tumeshiriki kwenye ITU. Nadhani ITU wengi mnafahamu ni International Telecommunication Union. Hii ni challenge ambayo iliendeshwa na wenzetu na ilikuwa ni challenge ambayo ilikuwa inahusisha dunia nzima. Lakini kwenye eneo mojawapo ambalo sisi Chuo Kikuu cha Dodoma tulishiriki ni eneo la kutengeneza scalable and high performance time ML solution kwa ajili ya wildlife monitoring. Sasa labda nielezee hapa kidogo, sababu hii timu mimi ndio nilikuwa na lead, na kwa kweli tulikuwa wa kwanza. Tupigeni makofi kidogo jamani. Tulikuwa wa kwanza na tukapata zawadi ambayo kwa kweli ilitupa nguvu ya kusogea mbele. Tulichofanya, kama mmesikia kwenye baadhi ya maeneo, kuna wanyama wanaovuka kutoka maeneo labda kwenye mbuga ama maeneo yaliyotengwa kwenda kwenye makazi ya watu. Si ndio hivyo jamani? Sasa sisi tumetengeneza mfumo ambao mnyama yeyote akipita, ule mfumo unaweza ukaidentify kwamba huyu aliyepita ni tembo, twiga, swara, fisi. Kama ni mnyama mharibifu, inaweza ikatuma alarm na kutuma message kwa mamlaka husika. Sasa huu ni mfumo ambao unatumia kama mnavyoona, tunakuwa na image nyingi za wanyama. Yaani ile model sasa muda mwingine ni kitaalamu kwamba unapotengeneza ule mfumo unakuwa na data nyingi sana ambazo zile data unazitrain na aina mbalimbali za wanyama. Alafu Kwenye zile aina mbalimbali za wanyama unakuwa umetrain kwamba ikiona feature hizi na hizi na hizi ijue huyu ni tembo, ikiona feature hizi na hizi na hizi ijue huyu ni chui, ikiona feature hizi na hizi na hizi. Sasa pale ndipo tunaposema kwamba umetrain model. Kwa hiyo ina maana ili baadaye inapoenda kufanyiwa deployment na kutumika, anapopita mnyama wowote iwe na uhalisia wa kumjua kabisa kwamba tembo amepita eneo hili na kwa maeneo haya anayoelekea anaenda kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo kama ni mamlaka husika zinaweza zikatumiwa message na hatimaye wakachukua action kabla hawajaleta madhara makubwa. Sawa jamani? Hiyo ndio aina ya mifumo ambayo tunatengeneza. Sasa unakuta kina mama walioomba ni wachache, na unapoenda kwenye qualification unajikuta huwezi ukajistretch zaidi. Lakini tunashukuru kwamba at least kwenye innovators ambao tuliwapa funding basi tuliweza kubalance. Inayofuata kidogo hapa tulijitahidi, tunatoa pia scholarship. Tumetoa scholarship mbili kwa ajili ya PhD, na mtu mmoja kwa PhD kwa mwaka pengine tunampa si chini ya milioni 10. Kwa hiyo kama ni miaka mitatu ni milioni 30. Kwa maana unapozungumzia wawili ni kama milioni 60. Lakini kwa masters mara nyingi kwa mwaka ni milioni 8. Ukiongeza na michango mingine ndio inaweza kaenda kwenye milioni 9 mpaka 10. Kwa hiyo na wenyewe tulitoa kwa masters ambao ni partial tulitoa 3, na kwa ambaye ni full tulitoa 1. Sasa ukiangalia kwenye gender, at least hapa tuliweza kubalance, wanaume watatu na wanawake watatu. Na unapoangalia wanne UDOM, alafu wawili Nelson Mandela. Na wengine wameshamaliza. Mfano kwenye hao wanaume kuna mmoja alikuwa ni mwanafunzi wetu lakini ni mtu wa Uganda, alishamaliza. Lakini pia tunao wa Burundi na wa Tanzania pia ambao wanaendelea kufanikiwa kufaidika na hizi eneo la scholarship. Slide inayofuata. Na mwisho kabisa kuna maeneo ambayo tumekuwa tukitoa workshop. Nimeona inawezekana wengine mwaka jana mliweza kushiriki. Tulikuwa na international conference ambayo ilifanyikia pale AICC. Tulikuwa na watu zaidi ya 170 ambao walihudhuria kutoka nchi mbalimbali. Lakini pia tumekuwa tukitoa awareness training, kwa mfano policy and decision makers, wabunge na baadhi ya viongozi kwenye ngazi za makatibu wakuu na wakurugenzi. Tumekuwa pia tukiendesha training kama hizi. Ndio maana nilikuwa naongea na mwenyekiti nikadhani pengine training kama hizi ni vyema siku nyingine tukaziandaa kwa ajili ya kutrain waandishi wa habari na viongozi ambao wanafanya kwenye redio za jamii, kwa sababu nadhani ni muhimu sana. Slide inayofuata. Hiyo ni baadhi ya picha ambazo tulipiga. Tulikuwa na naibu waziri akimwakilisha waziri wa elimu kwenye ufunguzi, na hao wanaonekana mkuu wa chuo kikuu cha Dodoma Profesa Kusiluka, lakini akiongea na mkuu wa chuo kikuu AVC cha Nelson Mandela na baadhi ya wawakilishi na viongozi kutoka kwenye taasisi mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ilifanyikia kule AICC, na kwa mwaka huu pia tutakuwa na conference kama hiyo. Naamini nitakapotoa nafasi basi tutaendelea kushare na ninyi pia muweze kuona ni vitu gani tunavifanya. Slide inayofuata. Okay, sasa hapa tumetengeneza mifumo kama nilivyozungumza. Mfumo wa kwanza ambao tumetengeneza ni kwenye kuaddress issue ya maternal complication. Huu tumetengeneza na tumeshirikiana na Wizara ya Afya, na sasa hivi tuko kwenye kufanyia piloting kwenye baadhi ya hospitali. Kwa hiyo tutakapoona tumetoa wito kwamba pengine sasa tunauzindua rasmi, basi tunaendelea kuomba ushirikiano wenu. Ni mfumo mzuri sana kwa sababu kwenye eneo hili la maternal lina changamoto nyingi. Kwa hiyo tunataka tutumie akili mnemba, akili unde ili kuhakikisha kwamba at least baadhi ya maeneo ambayo pengine wataalamu ni wachache, basi mfumo huu uweze kusaidia kwa ajili ya kutoa huduma ambazo mtaalamu wa afya angeweza kuzitoa maeneo hayo. Mfumo mwingine ambao umetengenezwa, huu wa kwanza tumetengeneza sisi Chuo Kikuu cha Dodoma kwa sababu ulikuwa na follow kwenye eneo la afya. Mfumo wa pili ni mfumo unaitwa PPR disease. Mfumo huu umetengenezwa na wenzetu Nelson Mandela. Mfumo huu Kama mnafahamu, PPR disease ni ugonjwa fulani ambao unawapata sana sana mbuzi, kondoo na wanyama. Kwa hiyo tumetengeneza mfumo ambao unaweza ukawa na simu yako, ukiweka ile program, ukipiga picha ya eneo lile ambalo mnyama anaumwa, basi moja kwa moja mfumo utaweza kukupa taarifa za namna ya kumtibu mnyama huyo. Kwa hiyo tulishirikiana na Wizara ya Kilimo na Mifugo na wizara zingine zinazohusika kama TARI ili kuhakikisha tunapata dataset ambayo ni very comprehensive. Na sina hakika kama wengi mtakuwa mnafuatilia, mwaka jana kulikuwa na shindano ambalo Mheshimiwa Rais aliwakilishwa na Waziri Mkuu kule Dar es Salaam kwenye kutoa zawadi, ambalo shindano hili liliendeshwa na wenzetu wa NEPAD na taasisi iliyokuwa South Africa inaitwa Elvax. Kwenye huu mfumo namba 2, kwenye ile mifumo ambayo ilishika namba 3 zile za mwanzo, mfumo huu uliibuka na kuwa mfumo wa pili kwenye mfumo bora. Sababu wa kwanza ulikuwa ni kule DRC, alafu wa kwetu ukawa mfumo wa pili. Kwa hiyo ndugu zangu, tujipigie makofi. Hatuko nyuma. Maana muda mwingine nyinyi mkikaa kama hamjui tunavyovifanya, mnaweza mkajikuta sasa hivi eneo hili la akili mnemba sisi tumelala tu. Yaani wasomi wenu ndugu zangu tunahangaika usiku na mchana kuhakikisha kwamba hakuna anayebaki nyuma. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu, nilivyoona nimepata nafasi hii nikasema ninyi tena wenzetu ambao mko kwenye redio za jamii ni watu sahihi, kwa sababu hata kule ukiwa na kipindi cha teknolojia unaweza ukatupa ya time, sisi tunaweza tukaleta mtaalamu, na muda mwingine huwe inatokea tunakuwa na kazi zingine za ziada. Kwa mfano nimemwona rafiki yangu kutoka Sengerema, tulikuwa naye ilikuwa kama ni wiki mbili zilizopita, nilikuwa nimeenda Buchosa kikazi, kazi nyingine, nikapita pale kwao, tukazungumza mambo mengi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba unaweza ukajikuta labda pengine niko Mpanda na kuna Mpanda FM pale, nikasema bana, naweza nikapata kipindi hata nikazungumza mawili matatu. Wewe unajikuta uhangaiki unipe topic gani, si ndio hivyo? Kwa sababu unafahamu kabisa ni eneo gani ambalo sisi tumebobea zaidi. Twende inayofuata. Sasa hizo ni baadhi ya awareness ambazo tunaziendesha. Kwa mfano pale picha pembeni kabisa, unaweza ukaona tulikuwa na wanafunzi wa hao ni Kondoa Girl na no, nadhani Dodoma Sekondari, wale wa pembeni kabisa, ile picha nyingine hiyo karibu na namba 15 hapa. Kwa hiyo tulienda pale, kuna wanafunzi nadhani nimesikia serikali ilianzisha program inaitwa PMC, Physics, Mathematics and Computer Science. Sawa jamani? Sasa sisi na wenyewe huwa tunaangalia serikali inafanya nini. Hawa vijana ndio tunatarajia tuwapate vyuo vikuu. Kwa hiyo huwa tunawatembelea pia kuwaonyesha vile vitu tunavyovitengeneza. Na sasa hawa hatuendi kuzungumza kama tunavyozungumza hivi. Huwa tunatengeneza kabisa program. Unapoanza kudevelop solution yako ya AI unaanza hivi, tunawafundisha. Wanajua at least kwa ule wepesi wake. Sawa jamani? Kwa hiyo mara nyingi unaweza ukaona hapo tulipita pale shule ya sekondari Dodoma Sekondari, tukaendelea kuwa walifurahi sana. Walifurahi sana. Na ni kitu ambacho mara nyingi tumekuwa tukifanya. Hapa ni picha ambayo ilipigwa Chuo Kikuu cha Dodoma, na mara nyingi tunakuwa tunaendesha hizi AI workshop kwa ajili ya kuwatrain wanafunzi wetu na watu wengine ambao wanatoka nje. Na slide inayofuata. Hizo na zenyewe ni baadhi, na niliwaambia kwamba ili kuaddress issue inclusion tulilaunch program ambayo inaitwa Girls in AI. Kakale kanembo ka pembeni kale ulikaona kale kama mtu amesuka fulani hivi. Hiyo program ni program maalum ambayo tumelaunch kama labu na hivi vyuo viwili kwa ajili ya kuhakikisha akina mama na hasa wasichana hawabaki nyuma. Tunaenda kwenye shule zao, tunazungumza nao. Unaweza ukaona baadhi ya picha ambazo tumezungumza nao. Hii ya huku upande wa mwisho tulienda kule United African University iko Dar es Salaam kule Kigamboni, tukatrain watu. Na sisi ukituita sehemu yoyote ulipo sisi tunakuja. Yaani kwa mfano mna kikao labda ni waandishi habari mko Bukoba, mkasema jamani eneo hili la AI labda tunataka sasa tupate ile namna ya kutumia kama ChatGPT kwa ajili ya kutengeneza taarifa ama story ikae vizuri. Tunaitumiaje? Ndiyo eneo ambalo tunafundisha. Na pengine naweza nikapata nafasi kidogo nikaelezea kama mtu hajawahi kuitumia, nikaonyesha tu at least ni kitu gani kinafanya kazi. Si ndio hivyo jamani? Slide inayofuata. Nadhani tuna Enda mwisho, eneo ambalo nimezungumza pia tunayo community. Sina uhakika slide inayofuata kama bado inayofuata tena. Hizo ni baadhi ya research. Labda urudi nyuma kidogo. Kuna baadhi ya research ambazo tumefanya, kwa sababu unajua sisi ninyi waandishi wa habari mna lugha yenu ya kuandika habari, si ndio hivyo? Sasa na sisi ili uweze kuzungumza na wataalamu wenzako kwenye eneo hilo, tuna kitu tunaita academic papers. Sasa hizi ni baadhi ya paper ambazo tumezidevelop na kuzipeleka kwenye journal ambazo ni za kimataifa. Kwa hiyo maana unaweza kuona paper ya kwanza tuliandika AI for Anglophone Africa, Unlocking its Adoption for Responsible Solution in Academia and Private Sector. Kwa hiyo tukajaribu click ile link pale utaweza kuzipata. Lakini tulienda pia kuandika paper nyingine ambayo ina explore status artificial intelligence, na over recent pia tumetengeneza kitabu ambacho pia kiko Amazon. Ukiingia pale unakipata kitabu hicho. Twende tu slide inayofuata. Tumefanya pia kama nilivyozungumza, tumekuwa na wenzetu hao Red Smith, tumezunguka karibu mikoa yote, Mwanza, Mbeya, Dodoma, Dar es Salaam, tukitrain walimu wa sayansi namna ya kuwa na inclusive. Sasa hapa tumekuwa na program nyingi sana, kwa sababu kama nilivyozungumza, vyuo vikuu tunapata changamoto ya kupata kina mama kwenye masomo ya sayansi. Sasa hatuwezi tukakaa tu juu tukabaki kulalamika. Kwa hiyo kama chuo kikuu tunakuwa na jitihada rasmi za kwenda kwenye kule wanakotoka. Sasa bahati mbaya ama changamoto ambayo tulikuta, tumeenda sekondari, lakini na wenyewe wanatuambia wana changamoto inaanzia shule za msingi. Unaona, yaani kila mtu anarushia mwenzake mpira. Kwa sasa hapo inabidi tena turudi tena tuende kwenye ngazi za shule za msingi. Lakini sasa muda mwingine ukienda kuzungumza na kijana ambaye ni wa shule ya msingi, kidogo unaweza ukajikuta ile lugha mpaka muelewane inachukua muda, si ndio? Kwa hiyo muda tunachokifanya, tunawatrain wale walimu namna ya kutumia hii mifumo. Tukisha watrain wale walimu, basi ndio wanaenda pia na wenyewe wanawatrain wale wanafunzi. Kwa hiyo tunayo program na yenyewe tumeifanya kwa upana wake, na hii tumetrain walimu wengi sana kwenye eneo hili. Slide inayofuata. Tumeshiriki pia kwenye makongamano mbalimbali, WHO, UNESCO. Nadhani hayo yote ni makongamano ambayo sisi kama Arabu, Marekani, umeona pale tulienda, UNSTI Forum tumeshiriki, PATHI, na mwisho wa siku haya yote yametusaidia kushare uzoefu wetu. Sababu muda mwingine watu wanasema mbona Tanzania haonekani? Na sisi tunashiriki, lakini muda mwingine tunaweza tukajikuta sio kwa wingi huo, lakini at least na sisi tupo, ndugu zangu. Slide inayofuata. Sasa kwa sababu ya pia jitihada hizi tunazozifanya, tulishirikiana na Wizara ya Elimu na Wizara ya Afya. Tumetengeneza framework ambayo inaitwa ni Policy Framework for Artificial Intelligence in Tanzania Health Sector. Hii ukiigoogle ipo, ni document ya serikali, na sisi kama Chuo Kikuu cha Dodoma na Nelson Mandela tumeshiriki kwa sehemu kubwa kwa sababu ya uzoefu ambao tayari tunao kwa ajili ya kuhakikisha serikali na yenyewe mifumo yake hasa kwenye mifumo ya afya basi inaweka miundombinu ama mazingira ambayo AI inaweza kutumika. Slide inayofuata. Na mwisho, kama kawaida, unapokuwa na mafanikio lazima changamoto ziwepo, si ndio? Au ni kama watoto pacha, yaani wanaendanaga pamoja. Sasa eneo la kwanza, ndugu zangu, ambalo tumeliona bado ule uelewa ni mdogo sana, hasa kwa ndugu zetu watunga sera na watu wanaofanya maamuzi, lakini hata kwa jamii pia, kwa sababu muda mwingine unaweza ukaenda sehemu, hata hapa nadhani wengine mmeona nilipouliza, jamani, ni wangapi wamewahi kutumia artificial intelligence? Mikono ilikuwa michache sana, lakini nilivyosema ni wangapi wamewahi kutumia ChatGPT, kidogo mikono ikaongezeka. Sasa ukiwa kama mtaalamu na tayari na kuonyesha kwamba uelewa bado ni mdogo, na ndio maana semina kama hizi ni muhimu tuendelee kuzifanya mara kwa mara ili at least tuweze kusaidiana zaidi. Lakini eneo lingine kama nilivyosema, ndugu zangu, eneo la data bado ni changamoto. At least tuishukuru serikali kwamba imetengeneza ile sera ya ulinzi wa data binafsi za watu binafsi. At least ile inaweka mazingira ya kuhakikisha sasa Artificial intelligence inaweza ikatumika kwa ubora wake. Lakini pia watu wengi ukifanya tu presentation ya artificial intelligence, tuliwahi kumwalika Katibu Mkuu Wizara ya Mawasiliano kwenye ufunguzi, alivyomaliza tu, nadhani pia waandishi wa habari na baadhi ya wamiliki wa vyombo vya habari, sasa ninyi mbona mnapigia chapuo akili unde na mnajua zinaenda kuchukua kazi za watu? Yaani ni swali ambalo hulikwepi sehemu yoyote. Lakini sisi tunachosema ni kwamba akili unde inakuja na changamoto zake, lakini inakuja na fursa. Kuna kazi mpya ambazo zinazalishwa kutoka kwenye akili unde. Na ndio maana sasa sisi kama Chuo Kikuu cha Dodoma na Nelson Mandela tunajikita zaidi namna ya kumuonyesha mtu kwamba unaweza ukawa engine ambaye unayekaa nyuma ya akili unde. Sawa jamani? Badala ya kuwa na ile fear, kwa sababu ni eneo fulani ambalo watu wanasema sasa unajua hizi robot zitaenda kureplace. Of course nilimuona balozi wetu kule Korea, Mheshimiwa Togani, anashare kwamba kule Korea unakuta 10% mpaka 15% ya watu wanaofanya kazi ama vitu vinavyofanya kazi sasa hivi ni robots badala ya watu kama ilivyokuwa mwanzo, si ndio hivyo? Lakini sasa bado tunawafundisha hizo robots zinatengenezwa na watu, na ndio maana ni lazima tuwe na watu ambao wanakaa nyuma. Kwa ndio maana sasa vijana tunawafundisha, tunapoanza utajifunza namna ya kuitumia, lakini unapokuwa mtumiaji ambaye ni mzoefu, tunakufundisha namna ya kutengeneza. Na pale sasa namna ya kutengeneza ndipo sasa unakumbana na fursa ambazo ni kede kede, kwanza huwezi kuzimaliza, hasa kwenye eneo hilo la sasa hivi. Internet bado ni changamoto, najua wengi mnafahamu. Hii mifumo ili ifanye kazi inahitaji internet, lakini ukilinganisha leo na jana ama miaka ya nyuma kidogo kuna unafuu, lakini bado na sisi tunaiona kwamba hii ni changamoto. Eneo lingine ni eneo la umeme. Kama nilivyozungumza, unavyorani mashine kwa programu ambayo ingetumiwa labda miezi mitatu ukairani kwa mwezi mzima, maanake ni lazima kwanza uhakikishiwe kwamba umeme hautakatika. Ikitokea umeme umekatika, ndugu zangu, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo bado tunaiona hiyo ni changamoto, lakini tushukuru kwamba tumeona jitihada ambazo serikali inaweka ambazo zinaenda kumaliza ama kutatua changamoto kwa sehemu kubwa hii ya uhakika wa umeme, hasa maeneo ambayo tunatumia hivi vifaa. Technical skills ni eneo ambalo bado tunaendelea kuboresha na kuendelea kuempower watu wengi zaidi. Slide inayofuata. Sasa zipo opportunity ndugu zangu. Moja ya eneo ambalo ni lina fursa nyingi ambazo hata kama sisi tuna vijana tuwaelewe, tuwafundishe namna ya kutengeneza hii mifumo ambayo itafungua kazi mpya. Kwa hiyo ni lazima tu participate in creating AI related new job to the market, lakini pia namna ambavyo tutaitumia AI. Nadhani mmesikia kuna watu wanaweza kutengeneza speech na ukamuona kabisa mwenyekiti anazungumza speech, lakini kumbe huyo mwenyekiti si mwenyekiti halisi, ni AI generated. Si kama umesikia vitu hivi. Sasa tunataka jamani, tuwe na a very responsible and inclusive use. Maana unaweza ukajikuta unamulisha mwenyekiti maneno ambayo aonekana ameyasema yeye, kumbe hata sio ya kwake. Na sasa eneo hili ambalo nadhani hata ninyi kama waandishi wa habari kuchagua habari ipi ni sahihi na habari ipi ni ya uongo kwa ulimwengu wa sasa hivi wa AI ni changamoto sana. Na ukitaka uone AI muda mwingine inaweza ikakuletea majibu, lakini ukiyasoma ukiyatafakari kwa kina hayaendani kabisa na uhalisia. Sasa unasema haya majibu yametoka wapi? Sasa ni lazima tutengeneze wataalamu ambao wanaweza wakakaa nyuma ya kompyuta na kuonyesha kwamba no, hiki unachokitaka kukijibu Hakiendani na uhalisia wa Zanzibar, hakiendani na uhalisia wa Kigoma, hakiendani na uhalisia wa Dodoma. Sasa wale hutahitaji umpate Mchina kutoka China kuja kufanya kazi hiyo. Tunataka tuwapate kwenye jamii, na ndio maana sisi bado tunaona kwamba hii ni fursa. Lakini pia tunao wito kwamba jamani, karibuni sana mjoin kwenye AI related programs na be part of the achievement, kwa sababu hili eneo bado ni changa. Sisi wenyewe kama nikitoa ushuhuda, tulikuwa na kama milioni 250 ya kununua vifaa. Sasa kama mnavyofahamu, serikali manunuzi yake inafanya kupitia mifumo NeST ama ile ya mwanzo tulikuwa tunatumia mwanzo. Sasa tulichokuwa tunafuata, unatangaza unataka ununue GPU kwa sababu si ndio kitu kipya. Wale wanaofanya kazi za procurement kwanza hivi vitu hawajawahi kukutana navyo. Sasa mtu ananunua kabisa, mwingine kwenye specification ameleta vizuri, lakini rafiki yangu alivyoleta mpaka server tunaanza kuikagua. Tunasema sasa, mbona hii ni server ya kawaida? Kwanza ndani haina ile chip tunayoitaka. Tulilazimika kuikataa. Kwa hiyo tulikaa na pesa zaidi ya mwaka na nusu. Yaani watu wanabidi, lakini wanabidi with the wrong information. Sasa maana yake ni nini? Maana yake sisi tunatakiwa pia tuendee watu hao, tueleze kwamba jamani, kwenye ulimwengu wa AI tukisema high computing resources, hatuzungumzii server hizi za kawaida mlizozizoea kwenye matumizi ya kawaida. Tunazungumzia GPU servers ambazo hizi ukiipa kama ni model kuirun ambayo kwenye kompyuta kawaida ungeweza ukairun kwa mwezi mmoja, hii inaweza ikatumia wiki moja mpaka wiki mbili na kupa majibu. Sasa mwanzoni tulipata changamoto, lakini sisi tulikubali ni kwamba ni heri tuchelewe, lakini tupate solution ambayo ni sahihi, lakini na wakati huo huo wenzetu tuendelee kuelimisha. Na mwisho wa siku alipatikana Mtanzania mmoja ambaye aliweza kuideliver hiyo server. Slide inayofuata. Sasa ninapohitimisha, kuna wenzetu mmoja ambaye ni mtaalamu anasema artificial intelligence is not a substitute for human intelligence. It is a tool to amplify human creativity and ingenuity. Sasa lile wazo ambalo wengine wanasema sasa bana, mbona mnaanza kutengeneza mifumo ambayo mwisho wa siku itamchukua nafasi ya mwanadamu na nini, lakini hamna, ndugu zangu, tusiogope. Mifumo hii ya AI inatengenezwa na wanadamu. No matter how intelligent it is, inatengenezwa na wanadamu. Na sisi kama wataalamu hatupo hapa kupingana na nafasi ya Mungu, si ndio hivyo? Tunatumia maarifa ambayo Mungu alitupatia ili maarifa yale yatusaidie kusolve changamoto zinazotukabili kwenye jamii. Huo ndio mtazamo wetu. Maana mwingine anaweza akasema sasa itafika stage labda haya mambo, lakini ni kweli. Mimi niwaulize ndugu zangu, kwa mfano ninafungua labda pharmacy, si ndio hivyo? Ninafungua pharmacy kubwa tu, na ile pharmacy, na nikisema niajiri watu, ninaweza nikaajiri watu 10, si ndio hivyo? Na wale watu 10 pengine ni kutoa dawa, kuandika dawa, kutoa maelezo na kuangalia mwingine akifika afanye cleaning na nini. Lakini taratibu pia za ajira zinahitaji nitamkatia bima, nitafanya nini. Lakini ni kipi kitakuwa maana zaidi kama miongoni mwa wale watu 10 kuna pia wadokozi, na muda mwingine anakuja anakaa tu kwenye simu ahudumie wateja, alafu nikawa na labda robot wawili ambao wanaweza kwanza hawachoki, haniambii kwamba bwana sasa mimi nimeshachoka bwana kunyanyuka. Hebu fikiria tu kwa mfano ile tunavyopiga simu kwamba Namba unayopiga haipatikani. Kama angekuwa ni mtu, unarudia nakwambia, unarudia tena nakwambia, unarudia. Ingekuwa mtu bwana na umezidi bwana. Kama ingekuwa ni mtu kama sio automated, si ndio hivyo? Sasa ndio maana na sisi tunasema kwamba kwa kweli kama majukumu yako ni very repetitive, be assured utakuwa replaced. Yaani wewe ukija leo kile ulichokifanya jana ndio hicho hicho unakifanya. Yaani hiyo kutrain AI model ni sekunde. Wala uhitaji uwe na a very senior scientist kama sisi madokta, hapana. Kijana mdogo tu anaweza kukutengenezea mfumo ambao kama endapo ni kuingia tu na kuwasha kompyuta na kuwasha umeme na feni na kufanya nini na kufungua milango na kila kitu kikawa automated. Sasa ukija utajiuliza naye nitafanya kazi gani? Mwisho wa siku mwajiri anamwambia bwana, you are no longer required. Ndio hivyo? Kwa hiyo ndio maana tuna encourage kwamba as a human being ni lazima pia kwenye majukumu yetu tunayoyafanya tuendelee kuwa innovative day to day. Si ndio hivyo jamani? Ili ile innovation sasa itupe nguvu ya kubaki kwenye mazingira tunayofanya. Ninapohitimisha, kwa ajili tu ya kuonyesha wale ambao pengine hawaja interact vizuri na ChatGPT, nitahamia kwenye kompyuta pale ili niweze kufanya tu demonstration ndogo tu. Si ndio hivyo jamani? Kwa sababu muda mwingine hivi vitu ukivizungumza mtu anaweza akasema kwamba hii AI inazungumzwa tu. Mimi nataka nionyeshe hapo namna ambavyo unaweza ukaitumia kwa ufasaha. Sawa jamani?